Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Deus Sangu amesema serikali itachukua hatua kali dhidi ya watu wanaosafirisha wananchi kwenda nje ya nchi bila kufuata taratibu za kisheria. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Waziri Sangu alieleza kuwa vitendo hivyo vya vishoka ni sawa na kuwageuza wananchi kuwa watumwa na vinadhoofisha jitihada za serikali katika kusimamia ajira za nje kwa njia halali na salama. Mimi natumika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
La kwanza ni hili swala la vishoka. Sisi kama serikali kwenye risala mwenyekiti wetu wa TRA tumelipokea, tutashirikiana na wenzetu, maana yake hili jambo ni cross cutting, wenzetu wa mambo ya ndani na nyie mtusaidie kutupa taarifa. Mkipata vishoka wanaofanya kazi nje ya utaratibu, nyie mnawajua, kwa sababu jambo hili si jambo ambalo unaweza ukafanya gizani. Ili uweze kumsafirisha kijana lazima upite huko kote mpaka umfikishe airport aondoke. Na kufanya kazi bila kufuata taratibu, tunakuhesabu kama ni wewe ni moja kati ya wale wanaofanya shughuli ya utoroshaji wa binadamu, wanamsafirisha binadamu kinyume na sheria kwenda kumpeleka huko nje, wanaturudisha nyuma kwenye biashara ya utumwa. Kwa hiyo ili tuweze kwenda kwenye lengo la serikali la kazi zenye staa, lazima wafuate utaratibu, na hawa tutashirikiana na wenzetu wa mambo ya ndani kuhakikisha tunachukua hatua kali kwa hawa vishoka, kwa sababu hii jambo ni jambo muhimu, ni jambo linalohusu nchi, lazima tulisimamie kwa umakini mkubwa.
Kuendelea kujenga uwezo wa nidhamu ya mawakala kupitia mafunzo na tathmini za mara kwa mara, kushirikiana na serikali kuboresha mazingira ya kisheria na kisera, pamoja na kupunguza utegemezi wa mawakala wasio rasmi na kuendesha kampeni za elimu kwa umma ili kuongeza uwazi, kupunguza utapeli na kuimarisha usalama wa michakato ya ajira nje ya nchi. Hitimisho. TRA ni mshirika wa serikali katika kupunguza ukosefu wa ajira na kuongeza mapato ya taifa na kulinda hadhi ya Mtanzania anayefanya kazi nje ya nchi. Kwa ushirikiano wa karibu kati ya serikali, TRA na wadau wa maendeleo wa sekta za ajira za kimataifa, inaweza kuwa ni nguzo muhimu ya uchumi wa taifa letu.
Serikali inatambua mchango mkubwa wa mawakala binafsi wa ajira katika kukuza fursa za ajira na kuimarisha ustawi wa wananchi wake, na imeendelea kuimarisha mazingira ya utoaji wa huduma za ajira kwa kuweka mifumo ya uratibu na usimamizi kwa lengo la kuwawezesha mawakala binafsi wa ajira kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Na katika kutekeleza hili, ofisi imeweka mfumo maalum wa kusajili fursa za ajira na watafuta kazi, ambapo hadi kufikia mwezi Januari 26 jumla ya fursa za ajira 9792 zimesajiliwa na watafuta kazi 108,000 wamesajiliwa kupitia mfumo huu. Lakini ofisi vile vile imekuwa ikisajili na kutoa leseni za wakala binafsi zinazowawezesha mawakala hawa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria